Leo tumeshuhudia draw ya hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini draw ya hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu zaidi ni kufahamu Yanga na Simba zitapangwa na nani katika hatua hiyo ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Vilabu hivyo ambavyo kwa mara ya kwanza vimeandika historia kwa kuingia kwa pamoja katika hatua hiyo ya robo fainali kutoka Tanzania, jambo ambalo halikuwahi kutokea hapo nyuma, lakini msimu huu limetokea hivyo na wote wanakwenda kucheza robo fainali. Kwa namna ambavyo draw hiyo imepangwa, wao Yanga wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns hao wanaotaka ubingwa kweli kweli wa Afrika mara nyingi zaidi, na wamezoea kucheza hatua za juu zaidi, kwa maana ya hatua ya fainali, nusu fainali ndizo ambazo wanazicheza mara nyingi. Lakini pia Simba wamepangwa na Al Ahly ya nchini Misri. Itakuwa mara ya kwanza kwa Simba kukutana na timu hiyo ya Misri. Kumbuka hivi karibuni walikutana kwenye michuano ya AFL kwa maana ya African Football League, ambapo Simba aliondoshwa kwa kanuni. Sasa kuelekea katika michezo hiyo, tayari tumeona tambo mbalimbali zinaendelea na wengine kuanza kujinadi namna ambavyo wanaona kuelekea katika michezo hiyo ambayo inatarajiwa kupigwa kuanzia Februari 29 hadi 31 mwaka huu wa 2024 mwezi huu wa Machi. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said yeye amezungumza haya machache kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Mamelodi kwenye hatua ya robo fainali baada ya kupangwa na vigogo hao wa Afrika Kusini.
Assalamu alaikum, Ramadhan Karim. Nichukue fursa hii kuwajulisha wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Klabu yetu imepangiwa hatua ya robo finali kukutana na mpinzani kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns. Kwa hakika Mamelodi Sundowns ni moja katika timu kubwa barani Afrika zikifanya vizuri. Tunaona zinachukua ubingwa wa ligi kuu ya PSL kwa miaka kadhaa mfululizo, lakini ndio mabingwa pekee wa mashindano mapya ya AFL barani Afrika. Mmoja katika tough opponent ni Mamelodi Sundowns na anakutana na klabu ya Young Africans. Sisi kama viongozi, technical staff na wachezaji tumeshuhudia draw hii, na baada ya hapo tunataka tutoe kauli kwa wanachama wetu, tambue ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo utakaopangwa kati ya tarehe 29 mpaka 31 mwezi huu, mchezo wa kwanza utakaofanyika Benjamin Mkapa. Kwetu sisi kama klabu ya Young Africans ni historia kuwa katika hatua ya robo finali na kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Tunahitaji sana ushiriki wa wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao katika mchezo wa nyumbani utakaoanzia hapa. Mchezo huo unaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kuandika historia ya klabu yetu katika hatua zinazoendelea za nusu finali, finali na kuchukua ubingwa insha Allah panapo majaliwa. Niwaalike wote tukutane kwa pamoja Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo wa robo finali ya kwanza ambao utaweza kuleta picha halisi ya hatua zinazofuata. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.